Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, lakini hatukuwa tukiomba hapo mwanzo jambo lolote, wale tukiwashirikisha tu. Kadhalika yudhillu Allahu alkafirina, namna hiyo Mwenyezi Mungu huachia kupotoka watu makafiri, atawachilia mbali wapotoke wababaike siku ya Kiyama. Dhalikum, wataambiwa hilo nyinyi, bima kuntum tafrahuna fil ardi, kwa vile mlivyokuwa mkifurahi kule duniani, bighairi alhaqi, pasina haki, mkishangilia mkifurahia mabaya yenu pasina haki. Kufurahi kunatakiwa, lakini kuwe kwa haki. Nyinyi mlikuwa mkifurahia mambo bila nini? Bila haki. Ushamuibia mtu unafurahi, unajua na wewe mjanja. Ushamtapeli mtu, ushampandisha, ushamtia mtu changa la macho, ushampandisha mkenge, unakwenda kujisifu. Tafrahuna bighairi alhaqi, furahi lakini kwa haki. Umefanya kazi, umeuza, umetoka jasho lako, umepata riziki, furahi, vaa vizuri, kula vizuri, lakini kwa haki. Tumefahamiana? Lakini nyie mnafurahi kwa njia za batili, mnaonea watu, mnadhulumu watu, mnatesa watu, halafu mnafurahia. Sasa na nyie sasa yapateni huku akhera, na wale wanyonge wapate nafuu. Dhalika, imekuwa hivyo nyinyi, dhalikum, imekuwa hivyo nyinyi, bima kuntum, kwa vile mlivyokuwa, tafrahuna fil ardi, mnafurahia, mnashangilia kule duniani mambo yenu, bighairi alhaqi, pasina haki, wa bima kuntum tamrahuna, na mlivyokuwa mkiringa, mlivyokuwa mkiringa, mkitia nyodo, maneno ya vijana, kama Luqmani alipomwambia mwanawe, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi hii kwa maringo, kwa mikogo. Tamraha, mnaringa, mna madoido, mna manjonjo, hata mkitembea utafikiri unayumbishwa na mawimbi. Unamwangalia mtu namna hii, unasemaje wewe? Pesa zinakufanya ujione nini? Mambo madogo sana haya, hizi takataka tu, Vijisenti tu, milioni 1 vijisenti tu, Anamuhonga mwanamke gari, sasa vijisenti, watoto wazuri kama awacha achukue, Du, tamrahuna mnaringa katika dunia huko, Wataambiwa udkhulu. Na hii aya ikianza unasema udkhulu, ukianza nayo ikiwa utaunganisha wa bima kuntum tamrahuna dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ukiunganisha sema dkhulu, ukianza sema udkhulu. Na kwa sababu hii ni mwanzo wa aya na mara nyingi haiunganishwi, utasoma udkhulu, kama kule udkhuluha bisalam, watu wa peponi. Udkhulu, ingieni, abwaba jahannama, milango ya jahannam. Kwa hivyo inaonekana jahannam ina milango, sio mlango, milango. Na pepo nayo ina milango. Milango kwa nini? Kwa sababu ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja. Kama uwanja wa mpira, jukwaa kuu lina mlango wake VIP. Urusi kule kwa pata sote kuna mlango wake. Si daraja la pili mlango wake. Ile milango kwa mujibu wa madaraja. Kwa hivyo kila mmoja kwa daraja lake. Mlango wa watu wenye kiburi na kujiona na majigambo, huo anaingia Firauni na watu wanaofanana naye. Umefahamu? Mlango wa watu wenye choyo na hasadi na nini, anaingia Abu Lahab na wanaofanana naye. Umenifahamu? Mlango wa wachawi mlango wa majambazi na matapeli na wezi, huo. Mlango wa wazinifu, mlango wanaolawiti na kulawitiwa, huo. Ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja za mtu katika dhambi. Kama ilikuwa peponi, milango inakwenda kwa mujibu wa daraja la mtu, kwa mujibu wa sababu zake. Na humo ndani mna mambo tofauti kwa mujibu wa mlango alioingilia mtu. Udkhulu abwaba jahannam, ingieni milango ya moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kuwa mtadumu humo, msifikirie kutoka nya. Hii habari tena huku mshasajiliwa kwenye daftari la wakaazi wa motoni, hamtoki.
Khalidina fiha. Fabisa, basi ubalo ulioje maswa almutakabbirin, wa makazi ya watu wenye kufanya kiburi. Unaona kitu kikubwa hapa, kufanya kiburi inaonekana ni dhambi kubwa sana. Ndio dhambi hasa ya Ibilisi aliyosema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mlango wa kiburi au unaongozwa na Ibilisi mwenyewe. Fabisa, basi ubaya ulioje maswa wa makazi almutakabirina, ya wenye kufanya kiburi. Bisa, ubaya ulioje, kama ilivyokuwa neema, uzuri ulioje. Fabisa, fabisa almasir. Na mathwa ni makazi. Wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkazi katika watu wa Madiana. Mathwa, makazi. Hata pale Yusuf asema innahu rabbi ahsana mathwaya, huyo ni bwana wangu kafanya vizuri makazi yangu. Fabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya wenye kufanya kiburi. Sasa Qur'ani inamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir, basi vumilia, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Na sisi sote tunatakiwa tufanye subira, inna wa'da Allahi haqqun. Hilo ndo kubwa. Manake ungekuwa unasubiria kitu ambacho hakina ahadi ya kweli, ungekuwa unaumia tu, lakini unasubiria kitu ambacho ahadi yake ni ya kweli, ya haki, una tatizo gani wewe? Na wanazuoni wamezigawa subira, kuna asabru fi wasabru li wasabru ala, inategemea inavyotaaddi kwa herufi jari kule mbele, lakini tuziguse tu haraka haraka hizi tatu. Asabru fi ni kusubiri ndani ya tatizo, yaani wewe unaumwa alafu unafanya subira umo ndani ya hayo maradhi yako, hubabaiki. Au maskini huna pesa, lakini unafanya subira ndani ya huo maskini wako. Au una kesi unafanya subira ndani ya hayo mashaka ya kesi ulionayo, hupapariki kwenda kwa waganga, si kuroga, kufanya hivi. Asabru fi. Asabru ala, kuvumilia dhidi. Liko jambo baya linakuandama, lakini wewe unasubiri mpaka limalizike. Kama litamalizika sasa hivi au litamalizika baadaye kufa, lakini wewe unalisubiria tu. Pengine kuna mtu anakuchukia, kuna watu hawakupendi, lakini wewe unavumilia. Asabru ala, yani kuvumilia maudhi. Na asabru li ni kuvumilia jambo kwa kutarajia kwamba iko siku, iko siku, iko siku. Ndio kule kwamba wasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibi lhut idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu. Wasbir li hukmi rabbika, isubirie hiyo nakuja hukumu ya Mola wako, ngoje tu. Wala takun ka sahibi lhut, usiwe kama yule mwenye wachewa, bwana wachewa yule Nabii Yunus alioambiwa asubiri akatoroka. Usiwe kama hivyo. Kwa vile sabri zinagawika sabru li wa sabru fi wa sabru ala, tegemea huko mbele herufi gani inakuja katika kumaanisha nini. Lakini mada yake pana tumeigusa hapa kidogo tu. Basi fasbir, vumilia, inna wa'da Allahi haqqun. Hapa inaonekana ni asabru li, subiri kwa sababu itakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu jambo. Hakika ahadi ya Mola wako ni kweli. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, basi ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachoahidi, au natawaffayannaka, au tukutimizie muda wewe wa kuishi. Fa ilaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa kila siku. Mambo mawili tu anaambiwa, wala usio na wasiwasi. Moja, fa imma nuriyannaka, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi alladhi naidum, baadhi ya tunaoahidi kwamba watashindwa hapa, wataharibikiwa vibaya vibaya, tukuoneshe hasa. Na hili Mungu kalifanya. Abu Lahab kafa kifo kibaya sana, na mtume bado yupo hai, na ile tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ikathibitika, kaangamia. Abu Lahab, historia inaonesha kaliwa na fisi. Historia inaonesha Abu Lahab kaliwa na nini? Na fisi. Hao watu wa bara wanamjua fisi. Aliumwa yule Abu Lahab, akawa anatoka mafunza nini, mchafu.
Jamaa zake wakamhudumia mpaka wakachoka, wakampeleka kwa mganga wa kienyeji majangwani huko afanyiwe matibabu. Sasa yule mganga ni mtu wa mahema, akamtengenezea hema maalum, akamweka pale kwenye hema, ikawa anamuuguza, anamkagua, anampaka dawa na nini, lakini ndo hajiwezi, yuko pale pale. Akatoka yeye kwenda zake kuwinda huko, fisi likaingia huko, lina njaa, hakuna mbuzi, hakuna nini, ikamkuta yule mgonjwa akamburura bwana. Na fisi lina nguvu, unalijua fisi linavyokuwa lile. Akamkamata miguu ile, akavuta, akamwangusha, akaja naye akamburura huko pembeni kwenye majabali, akamla wote. Watu wameanza kukuta mifupa tu. Nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuoneshe hasa kwa hakika we Muhammad baadhi ya tunaoahidi kwamba hawa wataangamia tu. Abu Jahal, Utba bin Rabia na Umayya bin Khalaf, hawa ndio waliokuwa wakubwa wa kupanga mambo katika baraza la utawala kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekufa wote kwenye vita vya Badr. Anawaona hivi hivi Mtume sallam, tena yuko kwenye shamiana, kwenye jukwaa, anaangalia vita, anaona hivi wanavyomalizwa. Kwa hivyo nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachowaahidi, au natawaffayannaka, au tukufishe we ufe kabla ya wao, wengine wabaki hasa wanatamba ushakufa, lakini failaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa, watakufa tu na wao watakuja tu huku. Hata kama utakufa we mwanzo, wao makafiri wakabaki, lakini hawa nao hawatobaki milele, watakufa na kuja sawa. Na wako wengine wamekuja kufa baada ya Mtume Muhammad sallam kufa, wapo, lakini si wakubwa wale maarufu. Yale magogo yote makubwa makubwa yameporomoka, na yeye mwenyewe akiyaona na kuyashuhudia moja baada ya nyingine. Lakini Abu Sufyan alikuja akaslimu. Sasa tena uhakiki una wengine wanasema kuslimu kwake ndio hivyo hivyo, wengine wanasema madhali kaslimu basi yale ya nyuma tuyasahau, yeye na mwanawe Muawiya na nini na mambo kama. Lakini ala kula hali tunachosema ni kwamba wako waliokuja kufa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii inakujenga wewe kwenye subira. Madhali maisha ya dunia yana ukomo, na madhali sote sisi duniani tutakufa, hakuna kubwa kwa Mungu, yote sawa sawa tu. Makubwa kwetu sisi tu hapa, kanizulumu, kaniibia, akachukua majumba, kanifanyia hivi, hapa tu makubwa, lakini kwa Mungu hakuna kubwa, yote madogo kwa Mungu, yote madogo yatamalizwa yote, na kila mwenye haki atatendewa haki yake, na kila dhalim ataadabishwa. Tufike hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.